Hivi sasa tunakufahamisha kuhusiana na shirika la NACADA ambalo limefanya hamasisho kwa maafisa wa magereza katika mji wa Kajiado kuhusiana na kukabiliana na madawa ya kulevya miongoni mwa wafungwa. Mwanachama wa bodi ya NACADA Margaret Moitalel amesema hamasisho hilo litasaidia wafungwa kujiepusha na uraibu wa dawa za kulevya wanapotoka gerezani na hatimaye kujihusisha na mambo ambayo yatawasaidia kujiendeleza katika jamii.
In our content, we are training them about how they can prevent alcohol and drug abuse at the workplace, what is their role, and further, we will help them to identify persons who have substance use issues, and they will be trained on how they will intervene. For example, if one of them is suffering from alcohol and drug abuse, they will be trained on how to manage them, where to refer them for help, and how to reintegrate them back to work.
Baada ya Kajiado, kwa sababu jana walikuwa Kitengela Monday na Tuesday, leo wako Kajiado Town. Baada ya hapa next week watakuwa Garissa. After Garissa watakuwa Makueni County, kwa sababu kila mwaka hatuwezi fanya kaunti zote, huwa tunachagua kaunti 5 mpaka 6. Na this year of course kila mtu anajua tumekuwa na challenges za COVID and things have been slow. So after Kajiado County we are moving to Garissa, then they go to Makueni. Sisi kama NACADA hatuwezi peke yetu. Sisi tunawahitaji wote, tunahitaji agency zote za serikali ili tupate kushikana. We need families, we need communities, we need even political leaders. We need everyone to deal with alcohol and drug abuse issues. So what I'll urge everyone, we need everyone on board so that we can fight against alcohol and drug abuse in this country.